Siku ambayo uliniroga niisahau familia yangu, basi ndio siku ilikuwa ya mwanzo kabisa ya kuisambaratisha familia yangu na furaha ya mwanamke mwenzako. Ina maana ulisahau kuwa watoto wangu wawili pamoja na mke wangu wote walikuwa wakiniangalia mimi katika maisha haya magumu. Ulikuwa unawaza nini hata kulazimisha niwe wako milele na nikupende wewe zaidi kuliko wao? Nilipokufuata na kukwambia na kupenda, nilikuwa na rundo la tamaa, na sasa mauti yananiita nyuma yangu, na wewe haujali wala hautaki tena kujua hali yangu. Hizi taarifa chache zenye sura ya tanzia na majuto labda zitaugusa moyo wako na kufanya nafsi yako ikusute kwa ambayo umenifanyia mimi na familia yangu. Ina maana hukufikiria endapo huduma zote na mahitaji muhimu nikihamishia kwako kule watoto wangu na mke wangu watateseka. Ilikuwa inajuzu nini wewe kufurahia mshahara wangu wote kuuleta kwako ili unipangie matumizi? Na kama kweli nia yako ilikuwa njema, mbona hata biashara yangu ilipoanza kuyumba hukufanya juhudi yoyote ile ili isife? Nilaumu nini sasa? Tamaa zangu na ujinga wangu wa kufurahia kanga moja na mtandio mwepesi uliokuwa unanivalia, au uzembe wa kusahau kama nimetoka mbali sana na mke wangu na mali zote nimechuma na yeye. Upofu ulionipa hakika ulikuwa ni mkubwa sana. Hata sikuweza kuona na kuguswa na namna watoto wangu walivyofukuzwa shule kwa kukosa ada. Ile siku ambayo nilipishana nao wakienda shule za Changanyikeni, uliniambia nipandishe vioo wasinione, wakati unajua wazi gari la baba yao wanalijua. Ilikuwa inakusaidia nini kuniharibia furaha ya watoto wangu? Nakumbuka taswira ya sura zao za huzuni na tamaa ya macho yao iliyokuwa inataka gari lisimame walau niwasalimie. Zaidi ya kuongeza kasi ya gari na kuwarushia maji machafu, sina ninalokumbuka jingine la huruma ulilosema kuhusu watoto wangu. Huenda siku ile ndio nilipaswa niachane na wewe, lakini sijui kwa nini nilisahau ghafla tukio hilo na kujikuta nikifurahia mapaja yako uliyoyaanika wazi kutokana na sketi fupi uliyovaa wakati unaendesha gari. Mjinga sana mimi. Ndoto ya watoto wangu kuwasomesha katika shule za hadhi ilikatika wakati mwenyewe nikiwa hai. Na hata mke wangu alipoanza kuuza mihogo ya kukaanga nje ya nyumba yangu nzuri yenye hadhi ya utajiri, sikupata wazo lolote la namna ambavyo maisha kwao yamebadilika sana kwa sababu ya mimi kutekwa na Kimada. Ulinifanya nini we dada? Au ndio mipango yenu wanawake ya kutuvuruga akili zetu wanaume ili tusahau familia zetu na sifa za malezi zibaki kwenu? Tazama, mimi nilipokimbia watoto nikiwa sijui wanakula nini, mama yao alifanya kila namna ili wasife njaa. Ilikuwa ni furaha yako kumharibia mwanamke mwenzako ili achekwe na walimwengu, au kuieleza dunia kuwa wanaume ni wajinga sana na ni rahisi kukimbia familia? Hakika shetani wa mwanaume ni mwanamke na shetani wa mwanamke ni mwanamke mwenzake pia. Eti kuna wakati uliniletea picha za mke wangu akitoka na wanaume mbalimbali, na mimi bila kufikiri nikaamua kumwandikia talaka na kumwacha. Kosa la mimi kumwacha miezi zaidi ya 12 bila kujua hali yake sikuliona, ila nililiona lile la picha akiwa na wanaume wengine. Ajabu sana. Nilishindwaje kufahamu kuwa mwanamke wangu hafanyi mambo yale kwa kupenda, bali kuna wakati alilazimika kuiuza thamani yake ili apate pesa ya kuhudumia familia yake. Wanawake wanabeba mazito sana na yenye maana ya siri na kificho kikubwa, na somo linalohitajika lipatikane kwa wanaume wote duniani ni usimhukumu mwanamke kwa matendo yake. Hujui nyuma ya hayo anayoyafanya amekumbwa na masahibu gani. Upole wa mke wangu, haiba njema na utulivu, isingekuwa rahisi kwa yeye kuruhusu mwanaume mwingine aguse hata sehemu ya kiganja chake endapo mume wake ningekuwepo nikihudumia familia yangu. Namna nilivyoazika mafanikio yangu kwa mikono yangu mwenyewe ndio huwa inaniumiza sana. Sijui niliachaje kujua kwamba mapenzi ya Kimada yalitokana na tamaa zake za maisha mazuri na sio kama ananipenda kwa dhati. Ukishangaa hilo, hebu sikia na hili. Kimada nilipomjengea nyumba, familia yangu ilikuwa inaishi kwenye nyumba ya mkopo wa ofisi. Muda na filisika na kufukuzwa kazi, ofisi ikaenda kuwatoa watoto na mke wangu kwenye ile nyumba ili waipige mnada, maana sikuwa nimemaliza kulipa deni lao. Sasa mke wangu na watoto wakawa hawana pa kupaita nyumbani, ilhali Kimada akifurahia maisha yake kwenye nyumba yake niliyomjengea. Ajabu hata hili alikunigusa. Muda ni mwalimu mzuri sana, hasa pale anapoanza kufundisha somo liitwalo majuto. Akili yangu ilianza kurudi kwenye fikra zake halisi, Pale nilipoanza kuitwa mwanaume suruali. Zile siku za kuamka nikiwa sina pa kwenda zilianza kuwa kero kwa kimada wangu. Alisahau kuwa ni yeye ndiye aliyesababisha biashara zangu zifilisike na kazini nifukuzwe kwa uzembe wa kushuka kwa ufanisi wangu. Nyumba niliyoijenga kwa fedha zangu sasa ikawa makazi ya ndugu zake, na hata watoto wake wawili aliowazaa akawaleta hapa tuishi nao. Hakuwahi kuniambia kama ana watoto mwanamke huyu. Maskini, wako wapi watoto wangu? Akili yangu ilirudi na swali hili, lakini nadhani dawa zilikuwa hazijaisha vizuri, maana sikudumu katika kutafakari adha na shida wanazokumbana nazo, tena sasa hivi wakiwa hawana pa kukaa. Usiku mmoja ambao kimada wangu alirejea na mwanaume ambaye ni rafiki yangu ninayefanya naye kazi, ndio siku ambayo minyororo ya ujinga wangu ilikatika na kuniacha huru, nikiona uhalisia wa kinyesi nilichokanyaga. Eti rafiki yangu wa kazini akatambulishwa kwa watoto kuwa yeye ndiye baba yao na mimi ni shamba boy wa pale nyumbani. Nilipoamka kwa jazba ili niwafundishe nidhamu, nikaambulia kufundishwa mimi. Nilipigwa kipigo kitakatifu. Rafiki yangu alinikong'ota kama hanijui tena, akishirikiana na kimada wangu. Walinichangia na usiku huu akanifukuza nitoke nje. Mvua iliyokuwa inanyesha usiku ule, maji yake yakanisafisha mwili ili kuondoa takataka za ujinga ulionipa upofu, na angalau sasa mwili wangu ukahisi hatia. Radi na ngurumo zilizokuwa zinapiga mfululizo ziliamsha akili yangu kutoka kwenye usingizi wa mahaba ya uongo ambayo alinipa kimada ili anipotoshe. Baridi ilinisimulia adha za familia yangu niliyoitelekeza bila kujua hali zao. Sasa mjukuu Majuto alikuwa jirani yangu akinisimanga na kunizodoa kwa matendo yangu ya kinyama ambayo nimeyafanya kwa familia yangu. Lakini kwa nini James rafiki yangu amenifanyia haya? Swali hili lilinirudisha nyuma kipindi mimi ndiye bosi kwenye kampuni yetu. Nilimtafuta James ili nimsaidie apate kazi, maana maisha yake yalikuwa magumu sana. James ambaye alikuwa hataki hata kuwasikia wanawake, leo hii ametekwa na kimada wangu, huku akidiriki kunipiga na kunifukuza kikatili. Ina maana amesahau wema na msaada wangu. Mawazo haya yalienda sambamba na hatua zangu kuelekea mahali ambako kuna nyumba ambayo niliishi na familia yangu kwa furaha. Niliamini huenda nikapata pa kuanzia kujua ilipo familia yangu. Hisia za kujiua zilikuwa zimenijaa, lakini kabla sijafanya hivyo nilitamani kwanza niiombe msamaha familia yangu. Umbali mrefu, huku mwili wangu ukiendelea kuloa na mvua na baridi ikizidi kuniadhibu kwa matendo yangu, lakini hatimaye nikafika. Nyumba yangu ilibadilika rangi na hata geti lilibadilika kidogo. Nikagonga mara tatu na akaja kufungua mtoto wangu wa kwanza wa kiume, anaitwa Samueli. "Baba," alitamka Samueli. Alikuwa amekua sana. Machozi yakanitoka, lakini pia maswali mengi yakajiri kichwani mwangu. Sikutegemea kuwakuta wao hapa. Hii nyumba ilishapigwa mnada. Iweje Samueli awepo hapa? Nikiwa na waza haya nikashuhudia Samueli akifunga geti na kuniacha nimesimama. Roho yangu iliniuma sana kwa kitendo kile, lakini sikumlaani mwanangu, kwa hakika anastahili kunichukia. Nikiwa najiandaa kuondoka, nikasikia tena geti likifunguliwa. Nikageuka kutazama. Safari hii nikakutana na sura za watoto wangu wote wawili wakiwa na mama yao. Niligundua mimi ndiye maisha yamenichapa kwa muda mchache ukilinganisha na wao. Yaani sura zao zilikuwa zimenawiri na hawakuwa na dalili yoyote ile ya dhiki. Muujiza gani Mungu amewatendea? Mbona sikuwahi hata siku moja kuwaombea? Niliwaza huku machozi yakinitoka. Nilikosa cha kuwaambia, nikaanza kupiga hatua ili niondoke. Nafsi yangu tayari ilisharidhika mimi nikajiue. Niliamini nastahili kifo. Niliondoka hapa nikimwacha mke wangu na watoto wakinitazama kwa huzuni sana. Sikujua hata kwa nini wananihurumia mtu niliyewaharibia maisha yao tena kwa makusudi. Ukweli wa kwamba nimefanywa mjinga na mwanamke ulikuwa unajirudia kichwani mwangu, na nikawa natamani kuharakisha kifo changu. Lakini wakati nawaza haya, kuna akili nyingine ilikuja na kunifanya nisitishe mpango wa kujiua. Sasa nikajipa kazi mbili za kufanya kabla sijajiua. Kwanza nihakikishe na Shani, hili ni jina la yule kimada wangu. Nilitaka nihakikishe na yeye anajutia aliyonifanyia, ikibidi nife naye. Pili, nilitaka kujua nani ameistiri familia yangu ili nipate nafasi ya kumshukuru kwa shukrani zote. Sasa wazo la kujiua nikalisitisha rasmi. Kuna mambo ya kufanya kabla ya kufa, acha niyafanye.
Uchi unaweza kusubiri nguo, lakini njaa haiwezi kusubiri chakula. Uzoefu wangu maishani ulijifunza hayo tangu ningali shule nasoma vitabu vya Shaaban Robert. Na shauku yangu siku zote ilikuwa ni kuwe ili nije nigundue kitu gani kingine kisicho na subira kama ilivyo njaa. Hatimaye siku ya kusubiri kujua kitu kingine tofauti na njaa ikafika, na nikathibitisha kumbe hata usingizi hauna subira ya kusubiri godoro. Ngozi yangu ilipokinai baridi na mvua isiyoacha, fikra ikaniambia nijihifadhi kwenye banda mojawapo la mama ntilie. Katika mazingira ambayo wanadamu wangekuwa ndio watoa hukumu, nadhani hata eneo hili wasingenionyesha kwa sababu ya niliyoyatenda kwa familia yangu. Lakini Mungu hayupo hivyo. Yeye alinionyesha na akanipa pia vya ziada vitakavyonisaidia kujikinga na baridi la usiku. Kwenye hili banda la mama ntilie palikuwa ni sehemu ya kificho ambayo nafsi yangu iliridhia kuwa hapa usiku huu. Nguo za kina mama ntilie walizoziacha hapa ili wazitumie kesho, kwangu zilikuwa na taswira ya msaada wa Mungu. Palikuwa pamejificha hata akili ikashawishika kuagiza mikono yangu kuvua nguo zangu za mwilini ili nizitandaze zipate auheni ya maji ya mvua. Nikajifunika matenge na kanga za kina mama hawa, na wakati nasubiri nguo zangu zipate auheni, ndipo ambapo usingizi sijui hata ulitokea wapi. Nililala katika mazingira ambayo hata mwenyewe sikujua kama usingizi ungekuwa jirani yangu. Kulala likawa jambo la kwanza ambalo lilikuja bila hiari yangu, na kuamka usiku ghafla likawa jambo la pili lililosheheni mshtuko na maajabu makubwa sana. Nililala kwenye kibanda cha mama ntilie kilicho wazi pande zote. Iweje nimeshtuka nipo ndani chumbani ambako milango na madirisha ilifungwa tena kwa uangalifu na umakini mkubwa. Nimetekwa? Sijui. Niko wapi? Sifahamu. Macho yangu yaliangaza mwilini, nilijiona nikiwa na tenge nililojifunga wakati nimevua nguo zangu kule kwenye banda la mama ntilie. Nilikuwa juu ya kitanda cha hadhi, tena kimefunikwa vizuri na shuka kuukuu. Sikuona tatizo lolote wala dalili ya hatari iliyo karibu yangu. Humu ndani nilikuwa peke yangu. Sasa nifanyeje? Niendelee kulala, nitajua ukweli kesho, au nipige kelele watu waje na nielewe usiku huu huu niko wapi? Ah, potelea mbali bwana. Uoga wa nini wakati najiona niko salama? Acha nisubirie kuona itakavyokuwa. Nilikata shauri hilo huku nikiyafukuza mashaka na kukaribisha ujasiri uketi pembeni yangu. Humu chumbani ugenini, nikisema sijalala nitakuwa naongopa. Hivyo acha niseme ukweli ya kwamba nililala, lakini nililala usingizi wa mangamngamu mpaka alfajiri ya adhana ilipofika. Mida hii nikashuhudia mlango wa hiki chumba ukifunguliwa na nikaketi kwa kihoro kumuona atakayeingia ni nani. He, uso kwa macho na rafiki yangu James. Bila shaka mnamkumbuka James, rafiki yangu wa kazini aliyenitekea kimada wangu. Taharuki iliyochanganyika na hasira, wasiwasi na maswali vikanifanya nikurupuke na nikae vizuri hapa kitandani. Pole brother, alitamka James. Nikamtazama vizuri huku niking'ata meno kwa hasira. Tabasamu lake lilikuwa halisi, lile ambalo nimezoea kuliona kila siku itwayo leo. Brother, natumai leo ndio itakuwa siku ambayo utasaini fomu ya makubaliano na mimi ya kwamba wanawake si viumbe wa kuwaamini, alisema tena James. Nikakosa neno la kusema, nikabaki na mtazama kwa hasira. Brother, siku zote nilikuwa nakwambia umebarikiwa kupata mwanamke mzuri sana, lakini ulikuwa unanithibitishia kwa vitendo ile kauli ya upele unamuota asiye na kucha. Brother, ulisahau mapito yangu yaliyosababishwa na mwanamke. Ulisahau ufukara niliopitia na hali ngumu ya maisha iliyotokana na kufilisiwa na mwanamke. Ulisahau kabisa nasihi zangu za kwamba kuhonga kunaleta mkosi. Kaka, kaka, uliwezaje kusahau? Uliwezaje kuruhusu mwanamke wako wa ndoa shemeji yangu Margaret ateseke kwa sababu ya tamaa tu za mwanamke asiyejua thamani yako? Alisema James. Safari hii nilibaini mirindimo ya sauti yake inabadilika kila muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Nilibaini analia. Sasa kwa nini analia? Alinichanganya huyu bwege. Hasira zangu sasa zikageuka kuwa mshangao. Nilimshangaa James huku nikitafakari asemacho. Maneno yake haya yalifanana sana na yale ya mara ya mwisho ambayo aliongea na mimi, nikampuuza. James ndiye rafiki yangu pekee ambaye alikuwa akinitafuta na kunikumbusha kuhusu mazingira magumu ya familia yangu. Lakini nilikuwa nampuuza na wakati mwingine nilikuwa namjibu japo kwa masihara tu kuwa hayamhusu.
Kimada alinimadai nikamadaika kweli kweli. Anyway, alisema hivi James, kisha akafuta machozi kwa kitambaa chake, alafu akanitazama kwa muda, kisha akasema maneno aliyonitoa machozi kwa kweli. Sikuamini kabisa. Wewe si rafiki yangu bali ni ndugu yangu, ulinitoa mavumbini brother. Nilikuwa sina mbele wala nyuma. Nilikuwa nimeshakata tamaa, sijui hata kama unakumbuka wema wako ulikuwa na maana gani kwangu na kwa mama yangu kijijini na kwa binti yangu mdogo ambaye mama yake dunia ilimteka akachagua maisha mazuri ya starehe na kumtelekeza mwanaye wa kumzaa. Sijui kama brother unakumbuka wema wako kwangu. Katika mazingira ulionitoa kaka, nisingekubali baya lolote likutokee. Nyumba yako imepigwa mnada, mimi nimeinunua na nimemkabidhi shemeji. Shani umemjengea nyumba, nimemlaghai kuwa nampenda, na kwa vile kaona huna hela amekuacha ili anifilisi na mimi. Lakini kwa vile lengo langu sio kuwa naye, ni kurudisha fedha na mali alizochuma kwako, nimemshawishi aiuze ile nyumba ili nimnunulie nyingine. Wanawake na wanaume hufanyana wajinga kwa zamu. Hiyo ni desturi kwa mwanamke aliyekufanya bwege wewe leo na yeye akafanywa mjinga na mwanaume mwingine kesho. Hii ni kanuni ya maisha na mahusiano tangu zamani brother. Alipokulaghai umjengee nyumba kwa kudai anakupenda, ndipo na mimi nikamlaghai aiuze hiyo nyumba ili apate nyumba nyingine ambayo haitamletea shida. Unajua brother, mwenye tamaa ukiongelea mambo mema kuhusu tamaa yake, siku zote atakuona rafiki. Hakujua kuwa anayemuuzia nyumba ni mimi, na pesa ya ile nyumba amenikabidhi mimi nusu yake ili nimuongezee anunue nyumba nyingine. Nisamehe brother, sikuweza kurudisha gharama zote za ile nyumba, lakini nusu yake ipo kwenye akaunti yangu. Ulichopoteza ni kazi tu kaka, lakini biashara zako na kila kitu mimi nimepambana zisife. Nimemwambia Samueli, kijana wako wa kwanza, asikuhukumu kwa sababu na yeye ni mwanaume. Kuna siku ataelewa kilichokupata kuwa hakina utaalamu wa kukizuia. Nimemwambia binti yako Magdalena asikuchukie baba yake, maana mama yake asingezaa kwa uchungu kama mwanamke asingemlaghai baba yetu Adam ale tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya pale Eden. Nimemsihi shemeji yangu Magreti akusamehe na akupe nafasi nyingine ya kuishi naye kwa furaha, maana kipimo cha ndoa imara na yenye hadhi ya kusherekewa kwa kudumu kwake inatokana na mtihani na magumu mnayopitia. Mimi kwa kushirikiana na familia yako tumejitahidi kukufundisha kwa vitendo kuwa njia uliyokuwa umeichagua haikuwa sahihi brother. Wema wako ulionifanyia hata mimi leo kuwa mtu mwenye hadhi na familia yangu kujivunia mimi hautoshi kwa malipo yoyote kutoka kwangu, ila angalau nimejaribu kutetea familia yako isiumbe na kupotea kwenye ulimwengu wa dhiki na fedheha. Nisamehe kaka mahali nilipokosea. Alimaliza kusema James. Nilijikuta naamka na kumfuata aliposimama kisha kumkumbatia kwa nguvu sana. Sikujua kabisa kama James angeweza kunifaa kwa aina hii maishani. Nikiwa nimekumbatiana naye, mlango wa chumba hiki ukafunguliwa tena. Mungu wangu, sikuamini kabisa macho yangu kuwaona watoto wangu wawili wakiwa na mama yao. Wote walikuwa wanatokwa na machozi ya furaha na huzuni kwa wakati mmoja. James alinitoa kutoka kwenye maungo yake, kisha akageuka na kumtaka Samuel na Magdalena wamfuate. Humu ndani sasa nikabaki na mke wangu Magreti. Alikuwa analia mfululizo.
Nimeathirika Kevin.
Alisema hivi mke wangu, moyo wangu ukapiga paa.
Zile siku ambazo ulituacha katika dhiki, ni mimi pekee ndiye niliyeweza kuhimili kulala njaa, lakini sio Samueli na Magdalena. Ilikuwa inanilazimu kuwakubali wanaume wanaonitongoza walale na mimi ili nipate pesa ndogo ya kujikimu na familia yangu. Nadhani maisha hayo ndio yamenipa huu mtihani. Kwa sasa ninaishi na virusi vya ukimwi Kevin. Shemeji James amechelewa kujua madhila yetu mpaka aliposikia nyumba yetu inapigwa mnada, ndipo alipopata nafasi ya kunitembelea na kuzungumza na mimi. Na kuanzia hapo ndipo angalau ya maisha yetu ilipoanzia. Sijui hata nimshukuru vipi James. Najua siwezi kuwa tena mke wako kwa sababu ya hali yangu, lakini namshukuru Mungu watoto wamekuona tena ukiwa nyumbani tena salama.
Kabla hajamaliza sentensi yake mke wangu nilishamfuata na kumkumbatia kwa nguvu, huku nikimwambia wazi hisia zangu za kwamba siwezi kumwacha kwa hali yoyote ile. Nilimwambia kuwa siamini kama yeye ni mgonjwa, lakini hata nitakapothibitisha sitamwacha kamwe. Hii ilikuwa ni siku ya kwanza tena baada ya muda mrefu kumbusu mke wangu na kumwambia neno na kupenda. Kuna kipande cha mwili wangu ambacho mwanzo nilihisi hakipo, sasa niliona kama kimerudi.
Wiki moja ya kurudisha kila kitu changu ambacho James alihakikisha kinarudi mikononi mwa familia yangu ilikamilika. Niliamua kwenda kupima afya yangu tena na mke wangu. Maajabu ya karne yakaanzia hapa. Mimi nilikutwa mzima na mke wangu na yeye mzima. Hatukuamini, tukaenda tena sehemu nyingine na nyingine na nyingine, majibu yakawa hayo. Ufafanuzi wa wataalamu wa afya wakasema kuwa eti huwa inatokea. Tabasamu halisi la mke wangu ambalo nilimuona nalo siku ya kwanza namuelezea hisia zangu kuwa nampenda, nikaliona tena usoni mwake usiku wa siku hii. Furaha yetu ilirudi upya na mapenzi yetu ni kama yakawa yamezaliwa upya. Kazini walinirudisha kwa juhudi za ndugu yangu James. Kwa sasa mimi na familia yangu na familia yangu na mimi. Yaani wadada wa mtaani hata wakinisalimia na kuja kusema kwa mke wangu. Nimechagua kusubiria kifo nikiwa ndani ya njia kuu, yaani familia yangu. Michepuko, vimada, mwenzenu sitaki tena, nimekoma. Asante kwa kusikiliza kisa hiki, asante kwa kuchagua Simulizi Zinaishi. Mimi naitwa Omar Zongo.